Hello guys, mambo vipi? Kama kawa nimeweza kurejea tena, mambo mazuri sana. Of course unajua unatakiwa kusikia ama kujua mazee. Aha, Simon alienda wapi? Simon, where did Simon go to? Wait. Yeah. Sorry mazee, just a minute mazee, naangalia price action hapa. Naangalia gold venye inatembea. Yeah, hii ni gold. Saizi iko 59, 1959. Today is by the day kulikuwa na news saa 9. Yeah, saa 9 pale na nusu kulikuwa na news. So though kuna news ingine pia. I think ime affect market but kuja kuwa na high impact vile. Yeah, this Friday. Anyway, it's Friday. So guys, let me update you on what happened or how did it go mazee, hadi nikajipata I'm missing. By the way, if you don't know, I've been missing for a while. I've been missing like 3 days hivi, nikaenda missing kabisa. I went missing. But thank God that God was with God sent his angels to guide me, to protect me, to save me. So currently I'm doing fine. So I'm doing fine. So yeah, wacha tupige hii story mazee tukiwatch venye gold ina behave. If you are not watching gold, I'm live with gold by the way. Gold iko live. Yeah. But if you are in our group, VIP group, FX Antidote, by the target yetu ilikuwa you buy from 1954, then you hold that trade until 1970. Take profit, first take profit ilikuwa 60. Yeah, I think 60 may hit. So next take profit is on 70. Just wait, it's going up to 70, yeah. The next take profit was on 70, 1970. So guys, back on our story. So there was a day mazee I left Nairobi. I went home to maybe kwa funeral, ilikuwa funeral pale hivyo. Yeah, so tukafika Western pale hivyo, tukafika kwa mazishi, tukapiga mazishi poa sana, mazishi ilienda poa. But sasa on that particular day I had something to do with my friends mazee, tunawagoteni aje, nimekuja but I'm leaving the same same day. So sina time sana vile, sikai sana huku home vile. So actually when I went to visit my friend, kuna place inaitwaje? Kuna place inaitwa Muhonje. Muhonje is a name. Iko pale Lugari, ya Lugari. So baada hapo ndio nilipotelea. I went missing hapo Muhonje market. So this is how it happened. So do you know that, and you guys, you should be also keen and careful. Kuna hizi magari private, if they are not, is either ni hao majamaa magazeti, yeah, because especially tukiwa nyumbani tukitaka kufika Nairobi haraka tunabahatisha kupata hii gari ya gazeti, magazeti, sababu inapeleka nyumbani kule magazeti by saa 1 imefika. Again hiyo saa 1 tena imetoka, so by ifikenge kwetu ni around 9 or 10 pale hivyo, or 11 hapo hivyo. So ndio utapata hiyo magari inapanda Nairobi. So mna agree pale na bei, mnaingia. So gari ilikuja, nika thought maybe ni hiyo, nikadhani maybe ni hiyo gari ya gazeti inakam. So tuka agree bei mazee, ni aje bei kufika mahali fulani iko aje, ni aje, tuka agree vizuri. So tulivyo agree, tukafika pale kwa haya, nikaingia ndani ya gari. Kulikuwa tuna watu wawili pale, only two people pale kwa gari. So tukiwa kulikuwa na dereva na mmoja wa nyuma, ya kwa dereva nilidhani pia ni abiria, umeona, kumbe mazee sio abiria. So wacha tuendelee story tujue kazi ya huyu mwingine ilikuwa nini. So dereva kazi yake ilikuwa kuendesha gari, but actually They knew what was going on and what was going to happen. So the guys, nikiwa kuelekea mahali ilikuwa nafaa nishukie, the other side mwenye the other guy mwenye nilikuwa nimekaa na yeye mazee, yeye alikuwa amejipanga, akaniambia ni aje guy, akaniambia ni aje bro, I just cooperate mazee and then kila kitu itakuwa poa. Yeah. Kila kitu itakuwa poa mazee. So nikatense kiasi, cooperate vipi bana, mimi nishafika mahali naenda tena ni cooperate ni aje, kama ni do mimi nishawapea, so ni nini ingine tena mnadai? So akasema ni aje, sisi watu wazuri, sisi tunataka tu cooperate tu, tupe kila kitu uko nacho by the way. So before long walikuwa na kitambaa ya white mazee, mimi nikastuka nini nimefungwa macho yeah, nikienda blackout mazee, hiyo kitambaa ilikuwa na madawa, mimi nikalala. So what happened is that after some hours, but then nilienda blackout nikalala kabisa, so sikuwa najisikia, sikuwa nasikia any movement, mimi nililala. So after some hours mazee, kufikia saa 10 pale hivyo jioni, nikajipata niko kwenye house ndani ya room. Nikiwa pale kwa room ndani, nikafanya aje, nilijikuta niko pale ndani ya room na niko nao wasee pale hivyo wametulia mazee, pia wote wanapumzika, wamefanya kazi kubwa sana ama kazi mob sana, so wametulia tu, wako kwa keja pia. So tukiwa pale, baadhi walikuwa washachukua kila kitu, ndo wamechukua simu iko pale, but sasa hawezi tumia, why? Washatoa kila kitu, line imetoka, washatoa line, so iko tu hapo kama by the way, yani ni simu but ni mkebe, umeona? So hauwezi weka on data, hauwezi put on the line, sababu line by the way zilitupwa. Yeah, line zilitupwa kabisa, zikupatikana kabisa, zilitupwa. So tukakaa nao si pale hivyo for 3 days. Yeah, tunapiga story, saa zingine tunacheka, but walikuwa serious mazee, wanataka do, but sasa do zenye nilikuwa nazo zilikuwa around 15,000 pale hivyo, walikuwa washachukua. So can hold pale for a while, then on third day actually wakan release. This how they are, this how they did, eh? When release hivi. Yeah, price okay, we are still watching the price. I think as we said early mazee, our take profit ilikuwa first take profit mazee ilikuwa 60, 1960. The second take profit was 19, actually we're heading to 1970. That's our the second take profit, 1970. You can calculate the pips, how many pips are those. So let's continue with our story. So sorry guys, sawa, tuna dread pia. So on the third day mazee wakanifanya aje, tukakunywa maji pale. Of course huko hakuna chakula, ni kunywa tu maji. So tukiwa pale tunakunywa maji, tukamaliza kunywa maji, wasee wakasema ni aje, yeah, it is time man, it is time man. So nikadhani nikajua tu basi mi kuisha, story yangu imeisha. But why? But haikuwa hivyo, ilikuwa hivi sasa. Wakachukua kitambaa kama kawa, wakachukua kitambaa, hiyo ndio kazi yao maybe. Wakachukua kitambaa mazee, wakanifunga tena macho, mimi nikazienda nikalala kabisa. So kulala mazee, sijui chenye kili happen, mimi nilijikuta mazee niko kwa forest fulani pale. Anyway, I don't want to mention the location, but ni huko tu Western. Sawa, ni huko tu Western. So venye nilijikuta pale, sijui for how long nilikuwa hapo, sababu nilikuwa nimelala. I don't know for how long, but I woke up at around 11. At around 11 nilijisikia, sababu these guys mazee walikuwa so, they were so ni genuine, sema genuine, they were so ni okay, wenyewe pia wako secured, walitaka kuwa secured. So why? Cause the phone hawakuchukua, but they had microphones, I had V8 sound card, so nilikuwa na hizo vitu but hawakuchukua. Actually, if you see the market behaving like this one, inaenda juu inarudi chini, you just hold your position. That's why wanasema maintain Maintain discipline, maintain your discipline. So you just maintain your discipline as we wait mazee the market, the second take profit mazee is going to be hit. Just give it a time, even if it is a 20 minute or 1 hour, you just give it a time. So though we have another news around 5. Anyway, let's watch it from there. So on Friday, not on Friday, sorry. So this is what happened. Boda boda guy with some watoto, actually they waked me up. So wakaniuliza we nani, nikamwambia mazee mimi nimepotea, sijui location niko. So from there mazee they took me to a market around the market area that was around. So yeah, tukasaidiana from there mazee, nikapiga simu home, wakakuja wakanichukua. By the way, nika report case zote kwa polisi, mali nilipatikana na mali nilihijackiwa. So yeah, so up to now mazee kila kitu iko poa. I hope mazee umepata story. Kama hujapata it clear mazee, unaweza nipigia simu nikuelezee from A to Z. Yeah, so msifuate maneno ya watu kule nje. Get it from me. Sawa. Yeah, get it from me. I think from there and then tutasaidiana mawazo. Sawa. Yeah, thank you guys. Love you so much. And then if you want to trading signals, if you want free education, yeah, if you want trading platforms, if you want to know the best brokers, just inbox me. Inbox me on 0706 54 29 00. That's my WhatsApp number. But if you want to call me, you can call me on 0741 41, wait, 0741 17 02 16. Yeah, again you can get me on 0715 36 46 06, and then you can catch up. So thanks so much. Let's meet on Friday somewhere with Simon Njoroge. Hello guys, mambo vipi? Kama kawa nimeweza kurejea tena, mambo mazuri sana. Of course unajua unatakiwa kusikia ama kujua mazee. Aha, Simon alienda wapi?